Sisi ndo tunaamua nani wa kufunga hat-trick uwanja wa KMC.
Yani Young Africans.
Sisi ndo tunaamua hat-trick zinaendaje uwanja wa KMC. Kama uamini waulize wenye uwanja, Yanga ikicheza wanafurahi au wananuna?
Hii gusa achia twende kwao imegoma kuiweka Young Africans kileleni kwa maana ya dura kwanza mechi 15, namna ambavyo unatazama mbio za ligi kuu soka Tanzania bara kwa watani wako ambao hivi sasa wapo kileleni, una lipi la kuzungumza? Tafsiri yake unaiona vipi kwenye ushindani huu?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ndo giant wa ligi hii. Alafu tukienda kwenye ligi hii kuna giant tena, tunaye mchezaji giant wa ligi hii ambaye yuko Young Africans ambaye ni Clatous Chota Chama. Ndio hivyo, ukijumlisha hizo package mbili, Young Africans, Chama, tunaweza tukasema huu ubingwa sisi ndo tunaamua uende wapi au ubaki Young Africans. Sisi ndo tukiamua. Ukiona ubingwa umetoka Young Africans, sisi ndo tumeamua. Mashabiki wa Yanga wameamua, viongozi wa Yanga wameamua, wachezaji wa Yanga wameamua kwamba huu ubingwa bana tunaupeleka Singida au tunaupeleka Namungo, sisi ndo tunaamua. Lakini kama tunauhitaji ubingwa huu, hakuna timu ya kutuzuia hapa Tanzania kwa sababu tunajua password zake, kwa sababu sisi ndo wakongwe wa ligi hii.
Hamuioni timu ya kuizuia ya kuwazuia, lakini unaona namna ambavyo ushindani umekuwa hivi sasa.
No, na ndio maana hivi kwa mfano wewe unavyoona Yanga Jumamosi ana mechi kubwa. Wewe unavyoona hawa tungewafanyaje? Lazima ingetokea tu, kwa sababu hii silaha zote tulizowaonyesha hawa sio kwamba nguvu yao ndio ilikuwa ni hii. Sisi tunataka tumuonyeshe Mazembe, yani TP Mazembe. Nyie Mazembe, nyie, narudia tena, nyie Mazembe, nyie ni wazembe.
Yaani hizi ni salamu. Kaka.
Kuna Mazembe alafu nyie ni wazembe. Mtatuambia sare mlipataje pale kwenu Jumamosi hapa.
Yaani maswali mnauliza mwezi wa kwanza.
Narudia tena, hii mechi ya leo ilikuwa ni nguvu, hatukuwa ni balance, mazungumzo, mazingira kwa ajili ya TP Mazembe. Na niwaambie sasa hivi wakongomani wote na uhakika ambao wanaipenda Yanga, waipendi Yanga, wote wako kwenye TV vibanda umiza wanaangalia Yanga ya aina gani. Na mimi niwaambie tu, aliyesawazisha goli leo hajafunga, kwa hiyo ana hasira. Jumamosi kazi wanayo.
Niambie Pacome, mtazamaji.
Huyu Pacome kwa career ninavyoiona mimi miaka 25 kwenye football, mimi na uhakika kabisa hakuna shabiki wa mpira, hakuna mwanachama wa mpira ambaye hataomba Mwenyezi Mungu Pacome acheze timu yake, kwa sababu haina ya uchezaji wake. Ukikutana naye Pacome barabarani unaweza kusema la, huyu ni mtu aina gani? Sasa kwenye pitch, kwa sababu ndo kazi yake. Mimi niwaambie tu kiukweli, kama sio bahati ya Young Africa, huyu Pacome angekuwa sasa hivi ameshaisaidia Manchester, sasa hivi iko nafasi ya pili au nafasi ya kwanza. Mimi nakwambia ukweli, kama kweli wangegoogle vizuri.
Ishukuriwe Yanga au ushukuriwe uwanja wa KMC? Hat-trick sasa inaonekana.
Yani Yanga unapowapeleka sehemu kiwanja ambacho kiko salama, hakina mauzauza, kiwanja ambacho kiko fresh kabisa. Yaani Yanga unaweza ukashangaa mechi moja akaondoka na goli 9 au 7. Ni kwa sababu tu tunaogopa kwamba ukifunga na goli 6, 7, 8 kuna timu zingine zitagoma kucheza hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba kwa sasa hivi wanao enjoy hii mechi hapa ni uwanja, yani timu ya KMC wana enjoy, viongozi wa KMC wana enjoy na uwanja una enjoy, kwa sababu nilikuwa naongea na meneja wa uwanja hapa, anasema anatamani hata Yanga Princess wao wanafanya vitu kama hivi. Na mimi nishaongea na rais wa klabu ya Yanga kwamba nao Yanga Princess wao wanafanya vitu vizuri. Kwa sababu ukiangalia tunachokitafuta sisi sasa hivi, haya yote ambayo yako nyuma yetu, hebu angalia sasa hivi mtani wangu sasa hivi anahangaika, anahaha atafute ubingwa ambao ameupoteza muda mrefu.
Bana Frank, wewe ni mkongo kwenye eneo la uzungumzaji, umekuwepo kwa muda mrefu. Tumpe nafasi pia na Soro ukiendelea kusalia hapo hapo. Tusikie namna ambavyo katazama mchezo wa leo. Bana hongera 5G kwa muda mrefu.
Mimi namwacha mwanangu, mimi namwacha tu hapo.
Uliimisi 5G.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema.